Mwezi wa Mei wa kila mwaka ulimwengu hutenga siku za kutoa hamasisho dhidi ya tatizo la shinikizo la damu. Katika makala yetu maalum ya Siha na Maumbile juma hili tunaangazia tatizo hili ambapo Mwanahamisi Hamadi alizuru kituo cha matibabu cha Equity Afya Kinoo, na sasa anatufahamisha hatua muhimu zinazostahili kuchukuliwa pindi tu mtu anapogundua na shinikizo la damu.
Kituo cha matibabu cha Equity Afya sasa kipo karibu nawe. Pata huduma mbalimbali kama vile kumwona daktari, huduma za maabara, kliniki za meno na macho, pamoja na huduma za wataalamu wa watoto na akina mama na huduma zingine nyingi katika kituo cha Equity Afya kilicho karibu nawe.
Sehemu hii imetengwa rasmi nje ya hospitali ya Equity Afya kuwahudumia wananchi katika eneo la Kinoo wapate ufahamu kuhusiana na shinikizo la damu, taswira ambayo inashuhudiwa katika hospitali mbalimbali mwezi huu wa Mei.
Pressure unaweza pimiwa kwa hospitali yoyote ile, kliniki ndogo ndogo zile ziko kwa mahali watu wanaishi, kama ni ya serikali, kama ni ya kibinafsi, mahali watu wananunua dawa. Kila duka la dawa siku hizi wako na hiyo service ya kupima pressure.
Mtu kujua hali yake ikitiliwa mkazo zaidi ili kumkinga na madhara ya baadaye.
Mbali na kutumia dawa, kufuatilia lishe, kufanya mazoezi, ile kitu ingine muhimu sana ni kupima, ili wewe mwenyewe unajua shinikizo la damu lako limefika wapi. Kwa sababu sana sana utaona unakutana na daktari mara moja kwa mwezi, mara moja kwa miezi tatu, lakini kila siku lazima umeze dawa, kila siku lazima ujue, ni vizuri kujua mara mingi presha yako imefika wapi.
Hatua hiyo ikiwa muhimu zaidi, kwani imeonekana kwamba watu wengi wanapogundua wana shinikizo la damu huanza kujitibu bila ushauri wa daktari.
Ni muhimu ile dawa utaanza kutumia ni dawa umepatiwa na wataalamu hospitali. Usiende uangalie rafiki yako ama bwana yako, bibi yako anatumia dawa gani, useme pressure ni shinikizo la damu, shinikizo la damu kwa kila mtu, utumie dawa yake. Kwa sababu tunajua kuna zile dawa zinafanya kazi vizuri kwa mtu fulani, lakini zinaweza kuwa na hatari ama madhara kwa mtu.
Naam, huku upimaji wa shinikizo la damu ukionekana kuwa zoezi rahisi tu, wataalam wanasema kuna mambo ambayo yanastahili kuzingatiwa kabla ya mtu kuja na kuanza kufanya shughuli hii.
Tukifika kupima pressure ni ati haustahili kuwa umefanya zoezi ama umekimbia, haustahili kuwa umekunywa kahawa, haustahili kuwa umevuta sigara kwa muda wa dakika 15 kabla ya kupimiwa pressure.
Na huku mfumo wa lishe ukionekana kusaidia katika kudhibiti shinikizo la damu, namna vyakula vinavyotayarishwa pia inasaidia sana.
Kama kuna chakula unaweza kukula bila kuipika sana, hiyo ni kumaanisha utapata zile nutrients zote ziko kwa hiyo chakula, na zile benefits zote unastahili kupata hazitakuwa zimeharibika kwa sababu ya joto ya kupika. Mazoezi tunasema ni ile ya aerobic kama ya kutembea, kukimbia, kuogelea, kuendesha baiskeli. Kama wewe unaweza enda kwa gym ufanye hiyo mazoezi inaitwa ya aerobics ya kukimbia kwa kutumia zile mashine ziko kwa gym. Hiyo ndio mazoezi ile mzuri sana ya kufanya kama kujikinga.
Yote 9, 10 ni kwamba mtu kujua hali yake ya shinikizo la damu inastahili kutiliwa maanani, sio tu kwa wenye tatizo hilo, kwani hali hii imebainika kutokuwa na dalili za awali na badala yake inapojitokeza huwa tayari imekithiri na kuwa na athari za muda mrefu. Nikiripotia makala ya Siha na Maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi.
Unaruhusiwa kutumia aina mbalimbali za kadi za bima na mbinu zinginezo kufanya malipo kwenye kituo cha matibabu cha Equity Afya.